Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu ametupa kibali, amekuwa mwaminifu, tumeona wema wake, tumeona uweza wake. Kama ilivyo adha yetu, ni kipindi cha kutoka madhabahuni leo. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kabla hatujaanza. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sante kwa uaminifu wako Bwana, sante kwa ajili ya watazamaji wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, achilia neema ndani yao ya kujifunza kile ambacho umekiandaa kwa ajili yao katika jina la Yesu, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba neno lako likitumwa halitarudi bure, bali litayatimiza mapenzi yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu neno hili uliloliachilia siku ya leo litakwenda kuyatimiza mapenzi yako kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, tupe kunena sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Ujumbe wetu wa leo, somo letu ambalo Mungu ameliachilia leo ili tuweze kushare na mtazamaji wetu ni ujumbe unaosema agizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe unaosema agizo.
Agizo.
Tunaona kwamba agizo ni mamlaka, agizo ni maelezo, agizo ni maelekezo rasmi au mamlaka inayopaswa mtu aitii na kuifuata. Agizo ni maelekezo au ni maelekezo rasmi au mamlaka anayopaswa mtu kuitii na kuifuata. Tunapozungumza kwa habari ya agizo, lazima awepo anayeagiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hakuna agizo kama hakuna aliyeagiza, kwa sababu kuna mahusiano makubwa kati ya muagizaji na muagizwaji. Kwa hiyo tukiangalia kwenye maneno matakatifu ya Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, wakatawale. Maana yake hili tunaona kabisa wakatawale ndege wa angani na samaki wa baharini. Tunaona kabisa hili lilikuwa ni agizo ambalo Mungu amempa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kwa asili kabisa tunaona kabisa aliumbiwa kutawala, kumiliki na kutawala. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili agizo itategemeana ili agizo linatoka kwa nani, kwa sababu kuna nguvu kubwa kati ya mtoa agizo na mpokea agizo. Tukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 9, hapo anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mstari wa 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia. Yaani hichi kitendo cha kusema enenda ukawaambie watu hawa, tayari hapo Isaya amepewa agizo. Sasa kitu ambacho nataka kukizungumza kabla, kwa sababu tumesema agizo ni maelekezo ambayo huyu anayepewa maelekezo anapaswa kutii. Kwa hiyo maana yake wakati hapa tunaona Mungu alipouliza kwamba ni mtume nani atakaye kwenda akatuwakilishe, tukumbuke ya kwamba Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, ili atende kazi au afanye jambo lolote duniani anamhitaji mtu. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anaachilia, anauliza ni mtume nani. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa Isaya anatii kwamba mimi hapa niko tayari nitume.
Halafu anamwambia nenda ukawaambie watu. Kwa hiyo maana yake tunaona kabisa Isaya alipokea agizo, na kwenye kupokea agizo unapaswa utii lile agizo ambalo umepewa, kwa sababu usipotii ni ngumu kwenda kulitekeleza. Na pia unapopewa agizo unatakiwa ukafanye kama agizo, yani kama ulivyopewa, usipunguze neno wala usiongeze neno. Yani kafanye kama yule aliyekutuma angekuwepo angefanya hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kabisa hapa Isaya alitii. Na pia tukirudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 6, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 6, tunaangalia kwa habari ya agizo. Nitasoma. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Palitokea mtu ametumwa, yeyote aliyetumwa. Kumbuka, mtu aliyetumwa amepewa maelekezo, na yale maelekezo ataenda kufanya kama alivyopewa maelekezo, yaani hawezi kwenda kufanya ya kwake. Na hapa tumezungumza kwamba agizo ni maelekezo rasmi au mamlaka ambayo mtu anapaswa kutii na kuifuata. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yohana ametumwa kutoka mbinguni. Kwa mimi ninachojua, hakuna mtu ambaye anaweza kutumwa kutoka mbinguni hajapewa ambacho anatakiwa kuja kukileta. Kwa hiyo maana yake mtu anayetumwa kutoka mbinguni tayari kuna agizo amelibeba, anakuja kulitekeleza. Sasa hapa tunapozungumzia agizo, nimesema kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, Mungu ili aje afanye kazi duniani, hata shetani vile vile ili afanye kazi duniani anamhitaji mtu atakayemwakilisha. Ndio maana tumeona kwenye kitabu cha Isaya Mungu anauliza, yeye Mungu ni roho, ila anauliza ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Tunaona Isaya anasema nitume mimi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake tunaona kabisa kwamba Mungu ni roho, anamhitaji mtu ili huyu mtu amwakilishe duniani. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kabisa kwamba kumbe kila mtu aliyoko duniani, yaani au amemwamini Yesu au hajamwamini Yesu, hajaja duniani kwa bahati mbaya, ila liko agizo ambalo Mungu amempa la kuja kufanya. Yaani iko assignment ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kuna jambo tu Mungu ameliweka ndani yake la kuja kufanya. Kuna mwingine amemtuma aje awe waziri, kuna mwingine amemtuma aje awe mtumishi wa Mungu, kuna mwingine amemtuma aje awe mfanyabiashara, kuna mwingine amemtuma aje awe mkuu wa magereza na mambo mengi mengi, kwa sababu kila aliyekuja duniani analo agizo. Kwa hiyo kila mtu ameagizwa kwa sehemu yake na kwa nafasi yake. Sasa itategemeana kwenye eneo la kutii, kwenye eneo la kutii, kwa sababu hapa tumesema agizo ni maelekezo rasmi au mamlaka ambayo mtu anapaswa kutii na kuifuata. Sasa itategemeana, je, huyu aliyepewa maelekezo ametii na kuyafuata? Kwa sababu sio kila mtu anatii na kuyafuata maelekezo. Tutaona kadi tutakavyoendelea kujifunza, tutaona kabisa watu ambao walitii maelekezo na tutaona kabisa watu ambao hawakutii maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amependa tujifunze hili somo ili kusudi tupate kusaidika, watazamaji wetu wapate kusaidika na sisi pia tupate kusaidika. Kwa sababu Mungu anapoachilia neno au ujumbe wake sio kwa ajili ya wale tu wanaotusikiliza, ila pia ni kwa ajili yetu pia. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba agizo, mtu anayepewa agizo anapaswa pia kuwa mtii, kwa sababu endapo kwa mfano tuchukulie wakati Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Tunaona kabisa kwamba Yesu pia alikuja kwa sababu amebeba agizo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa hata Yesu alikuja kwa sababu amebeba agizo. Ukisoma kule kwenye kitabu cha Ufunuo, wakati Mungu anauliza ni mtume nani? Neno la Mungu linatuambia kwamba duniani walikaa kimya na mbinguni walikaa kimya, kwa sababu ilikuwa ni swala la yule atakayetumwa, sadaka yake ni kumwaga, ni lazima damu imwagike. Lakini tunaona kabisa Yesu akakubali kwamba mimi niko tayari kwenda. Kwa hiyo na alipokubali kwamba niko tayari kwenda, liko agizo ambalo Mungu alimwagiza kwamba unatakiwa ukienda ukaifie dhambi, ukafe kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo tunaona Yesu alitii, akachukua agizo, na mwisho wa siku alikuja kufanya kadiri ya yule aliyemtuma. Ndio maana hata mara nyingi alikuwa akisema kwamba nayafanya mapenzi ya Baba yangu. Haleluya. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya yule anayeagiza na yule anayeagizwa. Kuna mahusiano makubwa sana, maanake wanapaswa waelewane ili kusudi mwisho wa siku yule aliyeagiza na yule aliyeagizwa wote wakifanya kwa wakati, kuna jambo lizaliwe. Haleluya.
Amen.
Basi kama ilivyo adha, niko na watumishi wa Mungu wazuri. Mungu amewapa neema, amewapaka mafuta. Ziko hekima za kiungu ndani yao. Kwa hiyo watakwenda pia kuachilia kile ambacho Roho Mtakatifu anawapa kukisema majira haya, ili msikilizaji wetu apate kunufaika. Karibu sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Karibu sana Pastor Jennifer.
Amen.
Najua unalo jambo kwa ajili ya mtazamaji kuhusiana na somo letu linalosema agizo.
Amen. Nashukuru sana. Napenda kuwasalimia watazamaji ulimwengu mzima unaotusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema ya Mungu leo tunajifunza somo zuri sana ambalo linahusiana na maelekezo, yani agizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kipengele ambacho mama ameweza kukizungumzia, napenda niweze kutia neno hapo, alafu kisha tuendelee ili tupate kuona namna gani tumekuja duniani kwa ajili ya nini. Kuna watu wengi wanajiuliza tuko duniani kwa ajili ya nini? Yaani mtu mwingine anaona ni kawaida tu, yuko duniani amekuja kupoteza muda, kwa atafanya kile, atafanya kile, atafanya kile, hajajua ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya. Mama amekwisha kuelezea akasema agizo ni maelekezo au mamlaka mtu anayo kuwa nayo. Kwa mfano, siku moja babangu aliwahi kusema ya kwamba agizo, kwa mfano ukimwagiza mtoto, mtoto ameagizwa na mama, kwa njia nzima, kama kuna kitu aliambiwa ukanunue soda ili asisahau, kwa kuna ile anakuwa anaimba nimeagizwa kununua soda, nimeagizwa kununua soda. Kwa hiyo ile inampelekea pia anakuwa anatembea na ile mamlaka ya mama. Kwa hata mtu akimwambia wewe acha, mama kaniagiza, kwa ni namna gani anaweza kutii na lile tendo la kwenda, ni tayari anaenda kukifanya kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya. Kuna kipengele ambacho mama amezungumzia ya kwamba mtu aliyebeba agizo anatakiwa kufanya kama alivyotakiwa afanye yule aliyemwelekeza. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13, anasema ya kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Fikiria, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Umeanza kuona? Lakini sasa hawa watu wapo kwenye nafsi tatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mungu huyo huyo mmoja, lakini wamegawana utendaji. Lakini bado huyu Roho Mtakatifu hawezi kuja kusema yaliyo ya kwake, lazima aseme yatokayo juu.
Amen.
Anasema ya kwamba lakini yote atakayoyasikia atayanena. Kwa hiyo agizo, maelekezo unayosikia ndo unatakiwa kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Hutakiwi kutoa nje na ulichoelekezwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa tu najaribu kufikiria na kujifunza hapa, nikasema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Sasa inakuwaje tena aje asikie ndo atuletee? Amepewa hiyo kazi kuja kutupasha habari, lakini si katika yeye. Kwa nikaanza kujifunza kitu, mtu mwenye agizo hawezi kufanya kitu kwa mapenzi yake. Anafanya kitu kwa mapenzi ya mama. Ametoka kusema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anasema nayafanya mapenzi ya baba yangu. Kwa kama anafanya mapenzi ya baba yake, si kana kwamba anafanya kile kitu kwa ajili yake. Kile alichokinena baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla dakika sijaenda sana, mimi leo nilikuwa nataka kuzungumzia agizo kwa habari ya ndoa. Agizo kwa habari ya ndoa.
Agizo kwa habari ya ndoa.
Kwa nini nasema kwa habari ya ndoa? Mara nyingi sana na watu wengi sana wamekuwa wakipita kwenye changamoto mbalimbali na wasijue ya kwamba ndoa ni taasisi aliyoianzisha Mungu mwenyewe.
Yes.
Yaani hakuna mwanadamu aliyeanzisha hiyo taasisi, ni Mungu mwenyewe. Kwa sasa kama ni Mungu mwenyewe alianzisha hii taasisi, unatakiwa kwenda kwenye maelekezo ya mwenyewe aliyeagiza.
Ndiyo.
Kwa sababu kwa mfano ukiagizwa, ukielekezwa nipe hiyo simu, hautachukua daftari unipe. Utanipa nini? Simu. Kwa hiyo sasa kuna matumizi ambayo yamekuwa kinyume na ndoa kama ilivyoagizwa. Kwa mfano naweza kuzungumzia kwa especially kwa vijana. Kijana, Biblia inasema ya kwamba usiamshe wala usichochee mapenzi kabla ya wakati wake mpaka yatakapoona vyema yenyewe.
kabla ya wakati Yenyewe.
Sasa kijana anafikia wakati ambao anaenda kuyachochea. Kuna vitu anavyokuwa anavitazama, ile vinampelekea yeye kuchochea.
Ndiyo.
Kwa kama ni kuchochea, kitakachomfanya lazima akafanye kile kitu. Sasa agizo la Mungu alikuwa hivyo. Leo hii watu wamechumbiana, wakishachumbiana tayari anakwambia mimi nataka nikujue. Ujue ili weje? Kwa kujua sio agizo la Mungu. Mungu hakusema hivyo. Hivyo unajua ya kwamba ndoa kitu Mungu alichokianzisha taasisi aliagiza, alafu pia kwa watu ambao ndio maana hapa kwenye amri za Mungu anasema usizini, na kuna amri zingine. Kwa nini usizini? Usizini, kuzini ni mtu anayekuwa anafanya tendo la ndoa nje na ndoa yake. Kwa hapo ni amri umeikiuka agizo, kwani amri si ni agizo? Kwa unakuwa umekiuka agizo. Kwa kama umekiuka agizo, agizo la watu kukutana, kwa sababu tendo la ndoa ni ibada kamili. Biblia inasema ya kwamba wakati unafanya hiyo ibada, wakati unasifu, unamfurahisha na unaachilia baraka kwa mume wako. Lakini ni wale tu, kuna walokole fulani wanakuwa wanakwambia ni dhambi. Hakuna agizo la ndoa, ni agizo Mungu alilitoa, ni maelekezo ya kiungu. Kwa hiyo ni makosa makubwa mtu kufanya lile tendo nje na mpango wa Mungu au na agizo la Mungu. Kwa kijana ambaye ananiambia mwili wangu umechemka, so wewe umechemka wapi? Yupo anayetuliza. Kwa kama stabilizer inaweza kutuliza moto wa umeme, ndivyo ilivyo na Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo anaweza kutuliza.
Ndiyo.
Na ukasubiri wakati.
Ndiyo.
Kwa mara nyingi dhambi hii inatokea kwa sababu watu wanakuwa na vichochezi vingi.
Ndiyo.
Mtu vijana wanakuwa wanafanya masturbation. Yani kuna vitu vya ajabu, kuangalia picha za uchi za ngono zinampelekea mpaka huko, na tayari alishamkiri Yesu, alafu anaichekelea dhambi, na wakati Biblia inasema ikimbieni zinaa. Hiyo ni dhambi, unatakiwa kuikimbia.
Sawa sawa.
Hapo nilikuwa ninaelezea sehemu ya vijana ambao wengi wananiambia mimi siwezi.
Ndio.
Kuishi bila kufanya hilo tendo la ndoa kunawezekana ukiishi kwenye utakatifu.
Ndio.
Hiyo ndo suluhu. Kwa hiyo matokeo mabaya yanayotokea na watu wanaanza kukwambia mimi nimezaa, hakuna cha bahati mbaya, eti nimezaa bahati mbaya. No, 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 no. Uliharibu mfumo mzima tangu mwanzo, ulitoka kwenye agizo la Mungu.
Yes.
Kwa hiyo sasa Kitu kinachotakiwa lazima uishi utakatifu.
Mm, mm,
Ukiishi utakatifu umekwepa wewe kijana mpaka unavyokuja kuingia kwenye ndoa, na lile agizo ukiingia hadi kwenye ndoa, kwenye ndoa takatifu mnaingia na baraka zote.
Amen.
Ile ndoa inakuwa imebarikiwa, imebeba baraka, mafanikio, kibali.
Amen. Amen.
Ndio maana kijana anaambiwa akipata mke amepata kibali.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kuna vibali vingine, kumbe kuna mtu anaweza akamchukua tu mtu akaingia, kuna mambo yana drop.
mm, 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 mm,
Kudrop kwako, angalia. Biblia inasema hivi, na uangalie wapi ulipoanguka upate kutengeneza.
mm. Wapi ulipoanguka. Yes.
Hiyo nilikuwa nazungumzia kwa vijana. Nina dakika chache hapa. Nataka nielezee kwa habari ya agizo. Nitasoma maandiko kadha wa kadha hapa kidogo ili niwahi dakika zangu. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, nitaruka nitaenda wa 24, tuone hayo maagizo sasa. Anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mm,
Yaani fikiria kwamba Mungu ndo anasema si vema, lakini wewe mtu ukisema si vema umekosea, si agizo la Mungu.
mm, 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 mm. Atakwambia unaishije?
Yes,
Mm. We ni kijana unaishije?
unaishije wakati kuna uwezekano wa kuishi?
Mm, mm,
Kwa anakuwa amekwepa. Mtu ukiingia kabla ya agizo la Mungu alivyoelekeza, umekosea kanuni. Anasema si vema mtu huyo awe peke yake, anayeona ni Mungu.
mm, mm,
Anamletea msaidizi wa hatima yake, kwa sababu mwanamke anapoenda kwa mwanaume anaenda kusukuma kuwa msaidizi kwenye yale maono. Kwa ni kosa kubwa ukienda kinyume na Mungu ukajichukulia wa kwako.
mm,
Biblia inasema kuna sehemu Yona akajisafisha kwa nauli yake.
mm, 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 mm,
Kwa ukikosea hapa, huo mwiba utasafiri nao mpaka mwisho wa safari. Kwa nini? Umekosea maagizo ya Mungu. Kwa Mungu akikupa, ameona si vema, anakuletea yule ambaye anatakiwa kuja kukaa hapo kukamilisha lile gap ambaye mtaanza kuvumiliana.
mm, mm,
Kuna sehemu amefanya hivi, naweza kumchukulia lile tunda la Roho linakuwa ndani ya mtu.
mm. Lakini mchungaji, hapo nafikiri mtu anayesema kwamba nitaishije au naishije anakuwa pia bado hajaipokea neema, kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 amesema kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa nayo yatukataza kufanya ubaya, yatukataza kufanya ubaya.
Ndio. Yes. Yes. Ubaya.
Kwa hiyo maanake anayetambua kwamba huu ni ubaya ni yule aliyeipokea neema.
Yes.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo maanake ili mtu aushinde ubaya, hatuushindi ubaya kwa sababu tumeamua kuushinda ubaya, ila tunaushinda ubaya kwa neema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na pia kuna kitu nimejifunza wakati unazungumza. Umesema kijana asiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake.
Ndio.
Kumbe nimejifunza kwamba kumbe agizo pia limefungwa kwenye muda.
Ndio.
Nimejifunza kwamba agizo limefungwa kwenye muda, kwa sababu hata Mungu alivyonituma mimi, alivyoniagiza mimi, alivyokuagiza wewe, alivyomwagiza mchungaji Rozi, agizo lake limefungwa kwenye muda, hatoishi duniani milele.
Kwenye muda. Amen.
Kwa hiyo maana yake kumbe ni namna gani unapokuwa mtii kwenye kufanya lile agizo ambalo Mungu amekuagiza.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Kumbe anasema Mungu mwenyewe, kumbe anatakiwa Mungu ndiye aone.
Ndio.
Ha?
Yes.
Nimejifunza kumbe Paulo hana haja ya kumtafuta Joyce.
Mm-mm.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mimi nilipojifunza wakati unaongea nimepata ufunuo, kumbe Paulo hana haja ya kumtafuta Joyce, ila anahitaji tu yeye amfurahishe Mungu.
Mm. Yes.
Tunaona kabisa hata Hawa hakumtafuta Adam, ila Mungu ndiye aliona kwamba Adam anatakiwa kuwa na mtu.
Mm-mm.
Lakini kitu ambacho pia kitu nakipata hapo pia Mungu ili Mungu ajue kwamba wakati wako umefika au haujafika, maana yake uwe kwenye bustani, maana yake uwe kwenye agizo.
Yes. Amen.
Lile agizo ambalo umetumwa kulifanya ndilo lita finance.
Yes.
Nikisema finance maana yake linakuhudumia, yani linashughulikia mahitaji yako.
Yes. Amen. Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa hiyo nimejifunza kitu hapo, nimepata ufunuo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kumbe mtu hapaswi kutafuta.
Mm.
Ndio maana baba yetu wa kiroho Bishop Dickson Cornel Kabigumila kuna siku nilikuwa namsikiliza anasema, wewe binti, ukiona kwamba bado ufahamu wako haujaubadilisha kuwa mke, kaa tu utulie, zeeka tu hapo.
Amen.
Kwa sababu hata mtu anapokuja, ndio maana amesema si vema.
mtu awe peke yake. Lakini kumbuka Mungu pia hawezi kukupeleka kwa huyo Hamisi kama wewe kichwani ni mbulula.
Kabisa.
Kwa sababu kumbuka kwamba ndoa sio tendo la ndoa, ndoa ni majukumu.
Ndio. Yes.
Sasa ukienda kwa sababu ya tendo la ndoa umekwisha, kwa sababu tukiangalia hapa pia wakati Mungu anamleta Hawa kwa Adamu, hatuoni kama walijuana.
Kabisa.
Tumeona wamekuja kujuana baada ya kutenda dhambi.
Amen.
Hili nalo ni swali ambalo tunapaswa kumuuliza Mungu, ilikuwaje?
Amen.
Amina. Basi naomba kwa sababu ya muda wetu tumkaribishe Pastor Christina. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ili uachilie kile ambacho Roho Mtakatifu anakupa kukiachilia kwa ajili ya watazamaji wetu na pia kwa ajili yetu wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyonipa, ni upendeleo wa ajabu sana.
Amen.
Amen. Mezani kwetu tunasoma linalosema agizo.
Yes.
Akasema kwamba agizo ni maelekezo rasmi au amri ambayo hilo agizo au hayo maagizo yamebeba mamlaka.
Yes.
Tunaposema mamlaka, mamlaka ni nguvu fulani inayokaa juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mamlaka ni nguvu inayokaa juu ya mtu.
Juu ya mtu. Kwa ile nguvu au ile mamlaka ndio inayomsukuma yule mtu aweze kutimiliza jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye agizo hawi peke yake. Au mtu mwenye mamlaka hawi peke yake.
Yes.
Manake ana yule mtu ambaye tayari ameshamuagiza. Mama ametoka kusema kwamba kama kuna agizo kuna mtu aliyeagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa yule aliyeagizwa na yule aliyeagiza wote hao wako pamoja. Ila anayetakiwa kulitimiliza ni huyo aliyeagizwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukimwangalia Bwana Yesu, Bwana Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa na agizo la kwenda msalabani kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi.
Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi najifunza kitu kimoja hapo kwa Bwana Yesu.
Ndiyo.
Unajua katika kwenye agizo haijalishi utapitia changamoto gani. Kwa sababu Yesu pamoja na changamoto zote, mara anakutwa huku, mara wanamzonga huku, lakini alilitazama lile agizo alichoagizwa na baba yake.
Ndiyo.
Aje kumwokoa mwanadamu kutoka dhambini. Angesema mbona leo yani nikipita huku mara hivi mara hivi mara hivi, angekuwa ameshaliacha agizo, lakini hakuangalia ni changamoto gani anayoipitia, anakutana na nini, lakini aliangalia kile ambacho ameagizwa na baba yake. Mpaka anaenda hekaluni, makuhani wanamuuliza unafanya haya kwa amri ya nani? Anasema nyinyi mnaniuliza nafanya kwa amri ya nani? Je, nyinyi hiki mnafanya kwa amri ya nani? Lakini yeye anatambua aliyempa amri. Kumbuka tumesema agizo ni amri iliyoamriwa ili uweze kuitii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu yeye hakuangalia, yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu, upo kwenye agizo la Mungu. Wewe ni kijana, uko kwenye agizo la Mungu kama mtumishi. Lakini mara ukipita huko hivi, huyu naye hivi, unasema sasa watu wamenisema sana, yani sasa nitafanyaje? Nikwambie kitu, Yesu hakuyaangalia hayo yote. Yesu aliangalia lile agizo ambalo ameagizwa na baba yake.
Sawa.
Ili aweze kulitimiliza hapa duniani.
Amen. Kwa hiyo mchungaji Samani, unataka kuniambia kwamba mtu mwenye agizo hawezi kukosa changamoto.
Amen.
Kwa hiyo kinachotakiwa sio yeye kuziangalia changamoto, ila kuangalia mamlaka iliyomwagiza. Kwa mfano, nimejifunza kitu kikubwa wakati unaongea. Kwa mfano, tuchukulie serikalini kuna wizara mbalimbali. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza baadhi ya wizara kwenda kutekeleza jambo fulani. Kumbe ile wizara, yule mtu wa wizara anapokwenda kule, yani yawezekana wale watu wakamchukulia kawaida yule mtu, ila atakaposema nimeagizwa na rais, watu wanaweka umakini. Ah, kumbe ameagizwa na rais.
Amen.
Kwa hiyo kumbe nimejifunza kitu. Kumbe unapopewa agizo inategemeana pia nguvu ya aliyekupa agizo.
Aliyokupa agizo.
Kwa sababu kuna mahusiano makubwa sana kwamba unatekeleza kwa nguvu ya aliyekupa maagizo. Kwa hiyo kwa sababu huyu mtu akisema nimepewa maagizo na rais, yani wale watu watakuwa makini. Ah, kumbe amepewa maagizo na rais. Kumbe watatii kwa sababu ya ile mamlaka.
Amen.
Amina. Endelea mtumishi wa Mungu.
Hapo pia Nimegusia kwenye utumishi wa Mungu. Jambo la kwanza kabisa tukijifunza kwa Musa. Musa alipewa agizo na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo yawezekana wewe ni mtumishi ambayo umepewa agizo na Mungu au uko chini ya baba wa kiroho.
Yes.
Sasa wewe hupokei maagizo kutoka kwa Mungu, wewe unapokea agizo kutoka kwa baba wa kiroho. Akikwambia kwamba mwanangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lile ni agizo, na yeye amepewa mamlaka na Mungu. Kwa hiyo ni namna gani unasimama kwenye lile agizo ambalo unaagizwa?
Sawa sawa.
Tunamwona hata Yeremia, ukisoma kuanzia sura ya kwanza Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7 pale, Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndiyo.
Lile ni agizo. Tunamwona Yeremia anajitetea akasema, hapana, usiogope, mimi niko pamoja na wewe.
Yes.
Kile nilichoweka kwenye kinywa chako utakachokisema ndicho kitakachokuwa.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kumbe mchungaji hapo kumbe mamlaka ndio inakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake unaenda kwa, yani na wewe mwenyewe unaendeshwa na ile mamlaka.
Na ile mamlaka.
Okay, sawa sawa. Nimejifunza kitu kikubwa hapo kwamba Yeremia yeye aliambiwa nenda kwa sababu niko pamoja Okay, sawa sawa.
nawe.
Na pia kitu nilichojifunza, nimejifunza kwa habari ya nguvu ya mamlaka.
Amen.
Yaani ni mamlaka gani iliyokutuma? Yaani ni nani kuna msemo fulani ulipita hapa katikati kwenye mitandao. Mtu akizungumza kitu anasema yuko nyuma ya nani? Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo maana yake ikijulikana yuko nyuma ya mtu fulani, hafuatiliwi kwa sababu ya nguvu ya yule mtu.
Amen.
Okay, sawa sawa.
Naomba hapo niweze kuchangia kidogo.
Karibu.
Kwa mtu ambaye tayari yuko ndani ya Yesu Kristo, tayari ameshamwamini Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Luka 10:19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwanza kabisa anakuja kwa wanafunzi anasema nimepewa mamlaka. Manake baada ya Yesu kupewa mamlaka na Baba yake wa mbinguni, akatupa na sisi mamlaka. Manake chochote tunachokitamka kinakuwa. Anasema kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 38 pale anasema sijaja kuyafanya mapenzi yangu bali ya yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo baada ya Yesu kuyafanya mapenzi yake aliyemleta, ndipo sasa na sisi akatugawia tuweze kufanya kile ambacho.
Okay, sawa mchungaji, kuna kitu nimejifunza hapo. Kumbe sisi tulioitwa kuwa watumishi wa Mungu, maana yake kuna mamlaka iliyoachiliwa. Kwa hiyo tuna uwezo, ndio maana anasema enendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza, yani na pia akasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo kumbe sisi watumishi wa Mungu tunatembea kwa, yani tuko huru kwa sababu ya ile mamlaka.
Yes.
Kwa hiyo kumbe na sisi nguvu yetu sio tunavyokula wali na maharage, ila nguvu yetu inatokana na ile mamlaka ya rohoni.
Amen.
Inategemea na ile mamlaka ya kiroho tulioibeba.
Amen.
Okay, sawa sawa.
Amen.
Oh, sawa sawa.
Amen. Nashukuru sana mama kwa ajili ya nafasi hii.
Amen. Kitu ambacho pia nataka niongezee hapa kabla sijamkaribisha Pastor Messi. Kumbe kuna saa Mungu anapoachilia agizo ndani yako, kumbe lile agizo pia limebeba ufadhili. Tunaelewana vizuri? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 hapo anasema kwamba ni nani anayeenda vitani kwa gharama zake? Ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Kumbe kuna mambo unapopewa agizo pia kuna kufadhiliwa. Nafikiri hata mtumishi wa serikali anapokwenda mahali kufanya chochote ambacho kinahusiana na serikalini, serikali inahusika kumhudumia. Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Messi. Najua unalo jambo la kuzungumza na mtazamaji anayetusikiliza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mezani tuna mada ambayo inasema agizo.
Ndiyo.
Tunaona ya kwamba agizo ni maelekezo Ambayo mtu anapewa na mamlaka na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi leo nitazungumzia agizo kwenye biashara. Mfano, mtu yoyote anapopewa agizo la biashara, wazo la biashara na Mungu, anatakiwa atii, anatakiwa afate maelekezo ya kiungu kwenye lile wazo ambalo amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kwenda kinyume na mawazo ambayo Mungu amempa. Nikitaka kukazia hapa, Biblia inasema kwenye Isaya, anasema mkitii, mkikubali na kutii,
Mkikubali na kutii, ni Isaya 1:19. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Manake katika wazo ambalo Mungu amekupa la biashara, kuna mema kule utayala.
Ndiyo,
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mema endapo utatii.
Endapo utatii. Ndiyo.
Na kwenye biashara lazima kuwe na faida, lazima kuwe na maongezeko, na pia kwenye hiyo hiyo biashara lazima kuwe na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitatolea mfano mmoja ambao mtu amepewa wazo la biashara, aende akafanye biashara sehemu fulani, mahali fulani, lakini anaanza sasa kuwasikiliza watu ambao wanasema ya kwamba utawezaje kwenda kufanya eneo la biashara pale? Kuna mtu alikuwa anafanya biashara lakini alishindwa, alishindwa. Kwa nini wewe unasikiliza maagizo ya mtu unashindwa kufuata maagizo ya Mungu? Manake Mungu anapomtuma mtu sehemu husika, anayo mamlaka, anayo njia, anayo mwanga wa kumwonyesha nini cha kufanya. Hata kama yule alishindwa, yule hayuko kama wewe. Wewe ni mtu mwingine ambao umepewa mamlaka na Mungu. Huenda yule alianza alijianzia tu kwa akili zake yeye mwenyewe, tofauti na mtu huyo ambaye anaanzisha, anakuwa na wazo la biashara la peke yake, Mungu anakuwa haiko pamoja na yeye. Nitasoma kwenye kitabu.
Labda kabla hujasoma mchungaji wa Mungu, Nimejifunza kitu wakati unazungumza wazo.
Amen.
Wazo, tukumbuke wazo ni sauti ya Mungu.
Amen.
Yaani wazo lolote ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo na tukija kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu anasema nayajua mawazo ni wawaziayo mimi, sio mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu zote na siku za mwisho. Sasa yeyote anayepokea anayekuwa na wazo, unajua mtu anapoanzisha biashara sio kwamba ni yeye ameamua, ila lazima huwa linaanza wazo, na wazo lolote ni sauti ya Mungu, kwa sababu tunapozungumza wazo linaweza likawa ni wazo zuri au baya. Kwa hiyo wazo lolote zuri linalokujia ni sauti ya Mungu, ila ili wazo sasa ni kwa mtu aliyeamini. Sio kwa mtu ambaye hajaamini, ni kwa yule tu aliyeamini, kwa sababu yule ambaye hajaamini yanakuja tu mawazo mabaya mabaya.
Amen.
Amen. Amen.
Manake pia kwenye hili wazo la biashara ambalo Mungu amekupa, anataka aone faida, sio hasara.
Okay.
Anataka aone faida. Je, huyu mtu ambaye nimempa wazo ni anatamani aifanye hii biashara kwa ajili ya ufalme wa Mungu au kwa ajili ya tamaa zake mwenyewe? Unaona, nitakwenda kusoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule kuanzia mstari wa 3. Anasema hata mwaomba wala hampati, wala hampati, wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata mwaomba wala hampati. Okay.
Unaona, mwaomba vibaya.
Hata mwaomba ila vibaya.
Kwa nini mtazamaji nasema hata mwaomba vibaya?
Okay.
Kwa sababu mtu yule ambaye wazo linatoka kwenye moyo wake, akienda mbele za Mungu anasema Mungu nisaidie hii biashara ikue, lakini Mungu akiangalia ana faida pale, anaona unaomba, lakini nataka utumie kwenye mambo yako, kwenye mambo yako. Kumbuka, kwa nini Mungu waga anaheshimu nadhiri? Mungu anaheshimu nadhiri kwa sababu ile nadhiri inakuwa na Mungu ndani yake. Mtu anapoapa anasema ya kwamba Mungu nisaidie, nipe kazi, nikipata hii kazi nitakutolea wewe asilimia 10. Kwa nini Mungu waga anafanya mapema sana, anafanya kwa haraka?
Sawa.
Na pia kwenye ile nadhiri ameagiza, anasema msiwe wapumbavu kuiondoa ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuiondoa ile nadhiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitatolea mfano wa yule mtu ambaye ameenda kufanya biashara mahali ambapo wanasema ya kwamba hapo huwezi kufanya biashara kwa sababu wenzio walifanya biashara wameshindwa, wakati Mungu anasema yupo pamoja na wewe. Kumbuka nguvu ya huyu mtu ambaye ana wazo la biashara ipo Kwa yule mtu ambaye amemwagiza.
Ndio.
Nitazungumzia kwa habari ya nabii kijana na yule nabii mzee. Kumbuka nabii kijana alipewa maelekezo, alipewa agizo na Mungu ya kwamba utafunga. Lakini alipoenda kukutana na nabii mzee akasema ya kwamba mimi namuona Mungu zaidi yako, mimi nasikia sauti ya Mungu ndani yako. Yule kijana akala chakula, akashindwa kulifata lile agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kuna kitu ambacho nimejifunza hapa mchungaji, wakati unazungumza, kumbe Mungu anapoachilia agizo ndani ya mtu anataka win-win situation, yaani Mungu wewe upate na Mungu apate. Kwa hiyo kumbe hakuna kitu ambacho unatakiwa kufanya kwa faida yako mwenyewe. Yaani Mungu anapoachilia wazo la biashara ndani yako, maana yake Mungu anataka ukifanya hiyo biashara mtagawana nusu kwa nusu. Mkishagawana nusu kwa nusu, ufalme wa Mungu, kazi ya Mungu inasonga mbele. Oh, sawa sawa, amina. Kwa sababu ya muda wetu, naomba tumalizie na Pastor Rosemary. Ni kwa sababu ya muda wetu umetutupa mkono. Karibu sana Pastor Rosemary. Wako watu wa Mungu wa thamani sana, wanatamani kusikia kila ambacho Mungu amekiachilia ndani ya moyo wako.
Amina mama, asante sana.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona watumishi wa Mungu wameongelea ili somo letu ambalo liko hapa mezani linasema agizo. Kwa hiyo tumeona agizo ni nini maana yake? Agizo ni maelekezo ambayo yana mamlaka. Kumbe tunaona kwamba hiyo mamlaka, kumbe kuna mtu anayesimamia hiyo mamlaka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nitakuja kuzungumzia kwa wale viongozi ambao wako serikalini, ambao wameagizwa, si kana kwamba wote wameagizwa na Mungu. Na naongelea wale ambao wameagizwa na Mungu kwamba kwa kwenye ubunge, kwa kwenye
Kwenye sekta yoyote.
Kwenye sekta yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo unapaswa utii ile mamlaka kwamba Mungu amekuambia ufate kitu fulani, ufanye kitu fulani. Kwa hiyo unapaswa ufanye, usianze kumwogopa mtu. Kwa hiyo ukipewa mamlaka upaswi kumwogopa mtu fulani kwamba watu fulani watanisema mimi hivi. Unabidi ufate mamlaka ambayo Imekuagiza.
Imekuagiza.
Kwa hiyo tutakuja kuangalia Samueli, Samueli wa kwanza sura 15 kwanza mstari wa kwanza. Kwa hiyo mimi nitasoma mstari wa 3 kwa sababu ya muda wetu unatutupa mkono.
Ndio.
Anasema kwamba tunamwona Sauli anasema kwamba basi sasa enenda ukawapige. Kwa hiyo tunaona kwamba nani Sauli alipewa maelekezo aende akawapige Waamaleki.
Anapewa maelekezo. Okay, sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwamba basi sasa enenda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote. Anasema vitu vyote. Hakuna kitu chochote cha kubaki.
Maana yake agizo lilikuwa ni vitu Ndio.
Vitu vyote. Iwe wanawake, iwe watoto, iwe wanaume, iwe mali zote, iwe mifugo, vyote, hata mfalme. Kwa hiyo tunaona kwamba Sauli, Yes.
Oh, sawa.
Kwa hiyo tunaona kwamba Sauli alikuja kukosea, hakuweza kufata yale maagizo.
Okay, kwa hiyo hakuitii mamlaka.
ambayo Mungu Yes.
Okay, sawa.
Imemwagiza.
Kumbe hakuitii mamlaka. Alifika kule akamwacha mfalme na pia akaacha baadhi ya kondoo, ng'ombe, akaleta. Samueli anamuuliza ni nini hiki ninachokisikia? Yeye anasema nimefanya kazi yako.
Yes.
Kwa hiyo kumbe nilizungumza mwanzo nikasema unatakiwa ufanye kama yule aliyekutuma anavyotaka ufanye. Kwa sababu faida haiwi ya kwako tu, hata yule aliyekutuma pia kuna sehemu wote mnafaidiana. Oh, sawa. Basi kwa sababu ya muda wetu, asante sana Pastor Rosemary.
Amina.
Kwa sababu ya muda wetu, mtazamaji wetu, kama haujampa Yesu maisha, kumbuka tumezungumza hapa kwa habari ya kuto kuingia kuyachochea mapenzi kabla ya wakati wake. Maana yake anayeyachochea mapenzi kabla ya wakati wake ni mtu ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa popote pale ambapo unatufuatilia, fuatisha sala hii. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimetambua makosa yangu, ninakuja mbele zako. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekupokea Bwana Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nimeokoka. Amen.
Amen.
Amen.